All rise. Veuillez vous lever.
Siku ya pili ya kusikizwa kwa ushahidi wa shahidi wa 15, shahidi alionekana kuwa mkali kwa wakili wa Sang Caroline Buisman alipojaribu kumchezea kanda ya sauti aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Samuel Kivuitu akitangaza matokeo ya uchaguzi.
I would like for all of us, including yourself, to listen to an audio of Kivuitu, and this is on Kass FM in the morning.
Mimi usijaribu kunipeleka kwa redio kwa sababu sikukuwa kwa redio.
I was speaking about the time that Kivuitu went on television and spoke on television.
Witness, I just want to make a proposition to you. What Kivuitu said on the radio on the 29th of December, because it suggests that you were mistaken.
No, no, no. Mimi nilisikia kwa TV Kivuitu.
I didn't follow the radio. I wasn't listening to the radio. I wasn't listening to Kass FM. I don't understand Kalenjin. But I know that Kivuitu, when he spoke, he was on television.
We will tell you when not to answer a question.
Kwa shingo upande, shahidi huyo alikubali kusikiza kanda hiyo baada ya Jaji Osuji kuingilia kati. Kanda yenyewe ikihusu matokeo ya uchaguzi wa urais kama yalivyotangazwa redioni tarehe 29 Disemba mwaka 2007.
Assistant Chief.
Mahojiano na mawakili wa Ruto yalikatizwa mara kwa mara kutokana na hitilafu za kimitambo. Lakini awali, shahidi alisimulia jinsi mwanasiasa Sammy Ruto na chifu wa eneo la Kimumu walivyozunguka zunguka na magari pale shahidi huyo na wenzake wa Kikuyu walipokuwa wakitoroka ghasia.
And did you see anything else in the vehicle?
Nyuma ilikuwa na
Drums.
What sort of drums were these?
Black.
Do you know what such drums are typically used to transport?
Tanki ni kitu unaweza weka kitu kama maji ama kitu chochote.
Or oil.
Wawili hao wakifanya hivyo wakisubiri makundi ya vijana wa Kikalenjin waliokuwa wakitoka maeneo ya Iten na Ziwa kuwasili.
Chief Sang na Sammy Ruto walikuwa
Were going back and forth just to gain some time, and that way the group from Ziwa and the other group from Beta Farm, they were waiting for those groups to arrive so that they could begin their work.
Wakati ule hizo kundi mbili walikutana.
They started to burn everything. We were surrounded by fire everywhere.
Uchomaji wa nyumba uliendelea kwa saa 3, shahidi na wenzake waliokuwa wakitoroka wakielekea kutafuta hifadhi katika kituo cha polisi cha Eldoret walikuwa wakilindwa na polisi, lakini walipofika kwenye vizuizi vya barabara,
Wale maaskari tulikuwa nao walituambia hivi.
You have seen how this situation is deteriorating. So henceforth, each person must save themselves.
And I understand that you were subsequently transported to the Eldoret Police Station, is that correct?
Tulipelekwa huko.
Lori hilo likienda safari 4, kila safari likibeba kati ya watu 40 na 60. Vizuizi vilikuwa vikilindwa na akina mama wa Kikalenjin.
They were talking to us and they said things like Madoa Doa, Zangari, go back to Othaya.
Walikuwa na mawe yenye walikuwa wanaturushia kwa gari.
Shahidi mtaalamu anatarajiwa kuanza ushahidi wake Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.